Ya mtu wa Mungu na kujia kwa wakati mwingine tena, kila muda na kila nafasi nitakayokuwa nikipata, basi nitaongea mawili matatu. Muda huu ninapoongea hapa ni saa 6 kasoro hivi, saa 6 kasoro hivi na kwenda saa 7. Nataka niongee kwa uchache kwa habari ya wokovu. Wokovu ni badiliko la tabia. Wokovu ni badiliko la tabia. Wokovu sio wokovu tu, bali wokovu huitwa wokovu baada ya badiliko la tabia. Tabia kubadilika. Tabia kubadilika. Tumeona kadha wa kadha kwenye Biblia ambao baada ya kuokoka, baada ya kuanza kumfuata Kristo, basi walianza kubadilika kitabia, walianza kubadilika kwa namna moja na nyingine. Nasema wokovu ni badiliko la kitabia. Mimi baada ya kuokoka, kwa namna the way nilivyoanza kubadilika baada ya kuanza mfumo wa wokovu, maisha ya wokovu, mfumo wa kuanza kuomba sana kila siku, basi kwa namna nilivyoanza kubadilika, makundi makundi yale niliacha, usela usela ule niliacha, sijui ku rap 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 huko niliacha, na namna nyingine nyingi zilizokuwa zina ndo shauku zangu zile, basi nikaacha. Lakini baada ya wokovu nikabadilika, hata wawili watatu ambao hata ilikuwa hata pasipo kuelezea kwamba nimeokoka, basi walinitambua kwa namna hiyo, kwa mwonekano, kwa maneno, kwa matendo na namna nyingine nyingi ziliwathibitishia na kuwajulisha kwamba huyu si mwenzetu tena, bali inawezekana kaokoka, kaupokea wokovu. Wokovu ni badiliko la tabia. Wokovu si kwenda tu kanisani na kutoka, bali wokovu ni badiliko la kitabia. Imenishangaza sana kuona nani sijui maarufu huyu ati kaokoka kisirisiri. Nachojiuliza, hapana, kuna wokovu asili? Mbona wokovu ni kama nuru hivi, ni kama taa ambayo ikiwa gizani basi lazima kila apitaye lazima ataiona, lazima itamulika kwa mwanga mkali, kila apitaye ataiona. Naamini kabisa wokovu hauna siri, wokovu sio asili. Wokovu ukiwa na wokovu asili basi utauacha kisirisiri. Ukiwa na wokovu asili basi utauacha kisirisiri. Ukiokoka kisirisiri basi utaanguka kisirisiri. Wokovu ni badiliko la kitabia. Wokovu ni badiliko la kitabia. Wakorintho wa pili 5:17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa ni mapya. Lakini pia Mathayo 3 mstari wa 8 anasema basi sema zaeni matunda yapasayo toba, zaeni matunda yapasayo na kutubu kwenu, zaeni matunda yapasayo na kugeuka kwenu, zaeni matunda yatokanayo na kutubu kwenu. Zaeni. Lakini pia Paulo alisema wapate kuishi sawasawa na kutubu kwao, wapate kuishi sawasawa na toba yao na kutubu kwao. Kutubu kwao kuwafanye waishi sawasawa na kule kutubu. Kutubu kwao kufanye waishi sawasawa na kutubu kwao. Walitubu kwa maneno, basi matendo yao yawe sawasawa na kutubu kwao. Matendo yao yawe sawasawa na kutubu kwao, lakini pia tabia zao ziwe sawasawa na Tubu kwao ndio wokovu, huo ndio wokovu. Naamini kama mimi kwangu imewezekana, kwako pia, kwa maamuzi yako pia itawezekana. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, itengeneze njia ya Bwana, naam yenyoshe mapito yake. Tazama, Bwana yu karibu kuja, na hii ndiyo maana ya Maranatha. Amen.